Siri sirini, michezo ya siri, kisa pesa, kisa mapenzi, wandugu we, kutafutana, kuangamizana, wake wenza kuwana. Siri sirini ni fumbo kubwa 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 kubwa, oh, kubwa kubwa, yeah. Kubwa kubwa, nani alifungue? Usaliti umezidi, uadui umekoma, umekoma, yeah. Yule kamuwinda yule na yule kamuwinda yule, tatizo ni urithi tu, urithi tu, yeah. Sikia adui yako.
Boni, niko acha makuta.
Unasema
Niko acha makuta.
makuta ngapi? Na kufanya kazi gani?
Za kufanya kazi gani? Niko acha $500. Niko nao besoin.
$500. Utebeba wapi? Na utafanza kazi gani?
Mpaka ngombe nibeba wapi? Nishakwambia Boni niko na haja ya makuta basi.
Archange, sikia nikwambie kitu kimoya. Avo uko nafungula mdomo, kwa nachikaza uko nafungula akili. Na wakati mnakuuliza unajikaza unanijibia sawa sawa na kisi mnakuuliza.
Wewe unazifanyaka nini Boni? Mimi niko besoin $500 basi.
Ya kazi gani lakini? Jone unataka unashindwa kukua mwelewa, eh?
Nitaweza kosa kazi ya kufanya ile makuta? Nitaweza kosa kazi? Mimi kwa besoin $500 baba. Sikukia samba na we na sitasamba na we.
Sina makuta. Labda nikikuwa na makuta nakupatia $50.
Nini? Mie $50. Mako shanza lot. Mie. Naona kosa ya kusema. Mie $50. Mie tu Archange. Ninakwambia $500 basi.
Mimi nashimamia vile.
Wewe.
Avoko naongea na mie kwa natia mwakili yako kama ujue niko ndani yako. Niko kaka yako. Archange nakwambia usinipande mkichwa. Unanisikia? Nasema hivi, sina $500.
Boni acha kunilowesha. Nakwambia acha kunilowesha. Gisi uko na haki ya mali ya baba, mimi niko na haki. $500 basi. Ema.
Ona, baba hakuacha hii mali juu ichezee hizo unataka. Baba alitafuta na she kama alituachia hayo, jukumu yetu ni kuichunga na kuhifadhi juu kesho ife vya maana. Hapana kudepase ma
Sutafute yako. Sutafute yako Boni. Sutafute yako. Hii ni jasho yako la baba. Sutafute yako. Tuile. Uko shida lea yako. Ya baba yuko lea. Gisi uko na haki ya hii mali na mimi niko na haki. Kwenda.
Archange, mimi naona unajisabu. Sasa nikwambie tu kimoya. Makuta sina na sitakupa hata difra.
Ndio vile unasema. Na mimi nakwambia hivi, nasema sai.
Ndio.
Na vipande vishuke ile $500 basi.
Archange. Archange.
Unasema nini?
Viki, mimi naona telefone na bakula wakati sana.
Mama.
Nini muko mnafata vile?
Oh, mama, mimi kwa telefoni siisha kwa. Sio na mimi telefoni yangu kode haiko tena itia kutosha kode, sio inakuwa na moto ni tu ingine.
Make vile nakufa sasa vile.
Oh, achana na vile. Mama.
Abe.
Mama mwana kama training zimwe zishatoka.
Kweli?
Zinakuya za mpya. Ifo tu nizivale.
Eh?
Sinayua wewe.
Abo.
Mama, mimi ndio nisema wa kwanza mama, mimi nisema wa kwanza.
Eh.
Mama na mimi kabisa mega imwa.
We nini?
Mega imwa.
Aulombe hata ingine kitu megatu.
Ya yewe basi mnauza mtu mega mwa giga tu. Au faiki eh.
Yae mwa. Eh?
Mama,
Yae mwa inauza ngapi?
Dola.
$10.
$20 ya 20 ndio ya
Ya 20.
Ya $20.
Ndio.
Unaona kani vitu vyenye sisambi yake vile. Eh?
Ndio mama.
Mutapata, msiogope.
Mama,
Ndio mama.
Eh?
tuko na nani promo scolaire. Kwa sasa sio promo.
Lakini mama, lakini jua nini unaweza kuwa una encourager watoto wako kufanya vya hivi?
Abe.
Shangalo la system.
Sasa Gedeon, fie natauza nyumba ajenge.
Kazi yenu.
Mama.
Sasa kama fie havale na kukula wala hajichore, nini ingine atafanya?
Kazi yenu.
Tushakuzoea.
Mama, mimi nakwambia ile nyumba yako village aende ikale yako juu ni village ndio iko tu mkichwa yake asiki yake.
Njoo yako.
Kutoingilia yake.
Ilifo iko saa ifa toke humu
Atoke kabisa.
Wasi uoe basi.
aende kwanza.
Mumwone huruma mumwache hiyo vinakuwa kiwerewere.
Sasa wewe unapenda nini mwa nyumba? Eh, Gedeon?
Ngoma anapendwa kila siku.
Mama, maisha haishi hapa.
Mbo, sema sasa ile yenye wewe unataka tuitembelee yako babangu kwa heshima, mimi nakupatiaka sasa kisi monfesi.
Maisha ya abondance tu hivi.
Mais mama,
Maisha haibakili hapa. Bataolewa mama. Il faut nawaonyesha.
utasakrifia furaha ya watu wote juu ya mtu mmoja.
Sasa maki hivi badadako biko mwa hii hali hawapendeze?
Bien sûr mama, mimi sikatale. Mais kuko ingine vitu bana exagérer mama.
Kasha tena kama wewe kwa kwa nyamaza.
Ah ah, munyamaze kwanza, kakenyu kwanza aseme.
Hey.
Sawa? Njo baba yenyu huyu wa pili.
Ah ah.
No?
Apre papa ni huyu.
Hata vile mama na exagere naye.
Acha kwanza tusikie idea yake anasema nini.
Hakuna vya
Sawa?
Atakwambia ngoma
anasemaka mama.
Ah ah.
anapendwa mkanisa repetition tout ça. Bila tu anajua mkichwa yake.
Bo, okay sawa, msimupingi. Tumusikilize kwanza. Baba, ongea babangu.
Mama, jua nini wanaweza kulomba makuta hawa badadangu ya ma dépense tu inutile. Jua nini hawezi kuambia si mama ninapenda nifanye ma business fulani, nifanye hata kabuchuruzi.
Je le savais. Mais inutile ndio anasema. Ona ni inutile.
Bana maisha inaishia tu hapa mama.
Amusikie kama kakenyu anaingia muide tena kidogo.
Bon, Gedeo, aba ni bandugu yenu. Lisi, unasikia? Nyi wote mnanifata, Ana, Victor, mnanifata nyi wote. Sawa? Huyu ni Fatuma, jina yake Fatuma. Ule ni Moizi. Ni baloko yenu, ni jamaa moya, muwakamate tu sawa ndugu yenu. A 100%. Mubalee sawa ba petit frère na ba petite sœur. Vraiment ujisikie tu sasa unasikiaka mdogo yako Ana na njo vile ujisikie kumkamata Fatuma. Saksi unakamata mdogo yako Lisie, ujisikie na njo kisi utakamata Moize. Je crois que unanifata mzuri Gedeo. Parce que rapport yote wenye ndakuwa nauliza wewe saa mkubwa.
Ndio.
Sawa?
Ndio papa.
Okay. Bon, Mama Gedeo, je pense que we uko kura situation yote ushasikia deja.
Baba Jede. Sawa, ndakuongelesha kwa kidogo.
Naongea kwa nawe kidogo nje bado.
Uko nje?
Ndi.
Abo?
Siri sirini, michezo ya siri, kisa pesa.
Kamata $50 basi.
Kaka, mie sina katala ile $50 expense. Uko unaniambia nini? Uko unaniambia kwanza nini?
Unajua maisha haishi tu kuleo, na wakati tutaishi pasipo kujua kama kesho na kuwaka, hakuna kitu yenye tu kwangu. Jua kama leo au kesho mali inaweza isha, lakini kama tulitumia akili na kuichunga mzuri, itatusaidia kesho na itasaidia na watoto wetu gisi ilisaidia shie watoto baba aliacha.
Kaka, mimi watoto wangu sasa waliaka gisi weye baba alikulea. Mimi watoto wangu watatafuta yabo.
Nadhani unanisikia.
Kaka, baba alikuharibisha.
Nisikilize we, kuwa na adabu. Niko kakako, niko mkubwa yako na niko baba yako. Niliingia kufasi ya baba. Hapana kwa unaongea na mimi unajisikia. Siko mwenzako na kimya.
Eh.
Nadhani unanisikia. Toka mbele yangu.
Na mimi nakwambia $500 kesho naipata, utanipatia ile $500.
Toka!
Lakini baba Gedeon, mbona jana usiku nilikwambia baba toto basikanyage mwe lupango, lakini wewe unatoka unaenda fai venye unajisikia si vile
Mama Gedeo.
unafaa vile unapenda.
Mama Gedeo. Quand même hata we peke. Batoto ni bafanye nini? Ni batupe tu mubalabala batoto bangaike. Pourquoi batoto abeziishi pamoja na benzabo? Wakati unalea benzabo, pourquoi uzilea na bale madame? Pourquoi? Unapenda tu ni stresse tu, nikufe tu na tension? Eh? Shaba yako ni gani kuhusu wale watoto madame?
Aushangale na wewe lakini baba Gedeon, njoo nini yenye uko nenda na niambia.
Oh madame.
Nilikatala bale batu basingie mwe lupango. Ulinisikia wala hukunisikia?
Madame.
Eh?
Kuwa mtu wa huruma sa mzazi. Batoto tubafanye nini madame? Bale tu ni batoto yako. Sa tu wengine. Sex unalea Gedeo. Eh? Sex unalea Lucien. Sex unalea Ana. Vraiment madame.
We ule tunakia tunaleta, tunakia tunaleta, tunakia tunaleta. Ase mukamate mukamate.
Comprendre madame. Comprendre madame. Bale tu ni batoto yako sa wengine. Eh? Shia tutatupa batoto mbalabala quand même. Eh?
Mbosa. Sunamua kuforce maji ipande mulima. Si vile?
Njoo kusema nini madame?
Okay. Hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho.
Siri sirini, michezo ya siri, kisa pesa, kisa mapenzi, wandugu we, kutafutana, kuangamizana, wake watu wana siri.
Okay, mimi ndio mama yenu, unasikia? Mujisikie huru sana watoto yangu.
Ndio mama.
Okay, njoo mwenye umu.
Ndio mama, merci.
Okay. Ashuza. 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 Unakuwa kae? Hmm? Jua mtu anana kuita na nyamanza kule. Ukishakuwa mkazi masikio yako unetia wapi? Eh?
Wewe nilikuwa fanya mama, ni maana sikuwa kama kwa nini.
Wewe ukishakuwa mkazi au yake kisi mtu kona kuita. Pita twala masakoshi ya benzako tie kule kuchumbeni. Na ufanye mbio angalie kisi watakula juu hivi wanakia saa zingine biko njala. Eh?
Ndio.
Ufanye mbio balete chakula. Sawa?
Ndio mama.
Mimi akana leo franga zangu. Oh, majirani mimi nakunywa pombe. Hakuna mimi akunywa Ule alifanya mchango, mie peke na kunywa franga zangu. Mina leo hakuna mwenye nililewa hata kidogo, nililewa franga zangu. Shi! Franga zangu ni mie peke. Nini? Siniona kuuliza nini?
Karibu kwanza.
Karibu na mimi naona vya vile mie. Unaniona maki mbuzi? Eh? Unaniona mbuzi?
Njoo ae vile unasema.
Ninakupa ngapi? Ngapi nilikupa? Niambie wewe. Usiseme oh, mimi nakuonelea. Mimi nakwambia upige nyama nyama. Una wekoma na kwa matako mpesile we kamkoshi kama Mariamu. Unipigie nyama.
Ku 3000 francs uze nikupigie nyama.
Nyama.
Ku 3000 francs.
Nini? Ngapi? 3000 francs. Tomate ya kopo sosi rouge. Rouge rouge. Mimi nashangaa mako naniona mbuzi.
Vyako vya 3000 vyoliacha njoo hivi hapo.
Matembele mia huyu, mia huyu, matembele.
Njoo vya makuta yako nikikufanya ae sasa.
Shi. Mimi napenda sosi ya rouge yote. Yote kabisa, mimi naona unanishinda.
Kwa ulipenda sosi ya rouge, ungeacha makuta za kuonekana. 3000 francs njoo unaacha juu nikupigia kwa nyama.
Mimi naona unanishinda, utarudia kwenu, kule kwenu village na kutosha.
Kisha utaoa utakuwa pasa 3000 kupigia nyama.
3000. Unatia sosi ya rouge, tomate ya kopo.
Tena
Tomate ya kopo. Niko nakwambia haupendi sikia. Shi. Make leo
sasa hivi unamwanga chakula yote.
chakula ile ni chakula ile. Kwa kwanza unanipenda ongezea chupa premise nikunywe nilale. Mewe uko mwanamke mbaya unanipiga matembele mia nakuachia 3000. Utarudia kwenu. Kwenu kabisa.
Ku 3000 francs uliacha. 3000 francs unaacha. Ndio tukupigia ko nyama na tukuzie pombe, si vile?
Okay, tusishinde tuko naongea mingi, mimi naenda kupumzika nikute nyama. Nyama tu kumeza. Sawa?
Nyama na mboga yote ushamwanga.
Mboga mie ile ya kutoka kule mkoshi kama Mariamu, pesile we.
Moizi, mtoto wangu. Hii ni matière yako kabisa.
Ndio papa.
Mtoto Moizi, en tout cas félicitations mon fils.
Merci papa.
Huyu mtoto huyu. Huyu mtoto madam, akili ya mtoto na yangu ni hii hivi hivi ndio nilikuwa kumaso. Hakuna siku nitoka wa pili. Na ndio alile mtoto anaenda naye.
Abo.
Mon fils, félicitations.
Merci papa.
Una kama hii matière mtoto unasoma mu 3e ni matière ya tena inaweza shinda mtu wa 5e. Haiko kila mtoto. Félicitations mon fils.
Merci.
En tout cas c'est Vicky.
Papa.
Kuangalia. Kuya mafi, kiangalia. Kuyaona habari ya kakako. Eski unaweza itika kama ni kakako, hii ni materia ya kakako, mtoto wa 3e.
Hapana.
Hapa mwezi féliciter kakenu kabisa.
Ndio.
C'est bien. Ok, ondo kale kwa. Ana.
Ay baba.
Una kama sina kaya yako depuis siku zote wanaonyesha kaya yako nione kisuko natumika mafi.
Baba mimi niko mgonjwa siku niko tumika.
Abo, kama uko mgonjwa eske hauna makae mtoto wangu?
Papa kazi ziko.
Hapa juzi njo uliniambia kama unagonjwa. Juzi njo kwenda kwa masomo na ulienda kwenda kwa masomo. Eske zingine siku zote hauna makae?
Papa ziko mazao kwa na mwenzi langu ziko.
Mafie. Eh? Il faut mujifunze kuona akili sawa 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 Moize quand même.
Ndio papa.
Ok. Madame.
Abe.
Est-ce que Fatuma ngana lala au?
Analala.
Abo.
Ndi.
Eh. Mtoto anapenda kitanda eh.
Sida dada mkubwa ngai na nani?
Bo. Okay. Eske leo njo na kama Fatuma ni mkubwa kwako?
Baba nayo akatoka na mkubwa.
Sawa. Madam ibiko eh.
Nzuri.
Mtoto inaweza lomba kumtafutia masomo, anasoma ku ekole ya bien. Mimi naona akili yake ina avance.
Hawezi hautabadilisha wale wewe kwa masomo.
Bo si vibaya, lakini unaona kama ina dependre na kisi unaona kabisa intelligence ya mtoto inatembea. Unaona kama akili ya mtoto yo peke ndio inachagua masomo. Na dadake huko unaona kabisa, huko unaona kama mtoto kila Viki ashaka toka depuis Viki konaanza masomo ashatoka tawa ine.
Eske papa. Maana chui iko naweza kwa masomo njoo na kwa mzuri kuzidia wale wengine.
No. Vous voyez combien de fois unaanza unataka kugeuza vitu.
Ah, siwezi geuza.
Na moyo kishapumua na kuliko nawaza wewe tu. Na kwa niko nawaza mapenzi yako na roho yako ya upendo kwangu.
Sherehe nishakwambia usikuwe nawaza sana. Ulikuwa nawaza sana kusiku atanigongeaka au munji. Usikuwe napunguza time.
Sinifa kama sikuwazi unaweza penda niwaze mwingine nani?
Hapana, uko napunguza. Sasa niko tembea na focus kwanza mdini kwangu.
Eh? Kwa mwanamke wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto yangu, kuwaza ni haki yako tu na ni haki yangu peke kuwaza.
Sasa ndio furaha yangu ile uko unaniwazia bien kila siku.
Oh, merci. Naona utarisha kidogo tu.
Tosha shina nataka kunywa. Hapo tosha kunywa.
Merci.
Jambo jambo.
Jambo
Mko wa bien?
bwana Chief, salama?
Ah, ni salama. Naona mnatulia tulia hapa.
Ndio. Basi hakuna vya kufanya.
Ndio.
Nilikuwa naona siku mingi sikie waangalie, ndio nilijipatia wakati akia wasalimia.
Antuka karibu sana.
Merci sana baba.
Okay, mimi niko ndani.
Sawa.
Arkange, niko ndani.
Abe? Okay.
Sawa.
Sawa. Sasa hivi wewe bana kwa baba.
Oh, sasa mwambia kivitu ulikuwa mzuri kidogo. Mungu alisaidia. Lakini chérie,
Mimi nakaa wote ni watoto. Me una wenjo unatafuta leta sijui vya uchaguzi.
Sikia madam. Sikia madam, eske mtoto tusimupe qualification yake?
Sasa ile takwaza wengine sasa.
No. Bajikaze no? Bajikaze ku masomo.
Ah, baba mimi nikipanda tu klasi na wasu.
Unasema?
Ah, asma hivi.
Eh.
Mimi nikipanda tu klasi na wasu sikuweza njua maana wasu mbona nitoke wawili au watatu.
No, ma fille. Mtu ku masomo anajikazaka akuwe wa mbele. Et d'ailleurs, pour votre information, ukitoka mu ba 5 premiers, ukitoka tu mu ba 5 premiers, ndakuzia telefone.
Apasha kama
Ndakuzia telefone.
na hiyo stoki maka sina ndoa telefoni. Na ile ngusha.
No, itakuwa cadeau. Est-ce que telefone?
Na ile yake sharibika papa mzee tu telefoni basi paka hawezi.
No. Est-ce que mi njo mi na di? Wewe unaniimpose. Au mi niko nasema mie? Mi nasema hivi. Ajikaze atoke mu ba 5 premiers. Sikia, Vike daire ukipata mi hivi niko nakwambia ukipata tu diplome tu ya 75 utaenda somea Kenya.
Kwani papa?
Ni mimi nitakutuma Kenya.
Unasomea Kenya? Unasikia madam?
Niko nasikia.
Ile ndio proposition. Quand même il faut kupatia watu morale.
Haina problem.
Parce que hii langage yenyewe uko utiliser tatuma watu hawatajikaza kwa masomo.
Mbo bajikaze tu.
Oui.
Kakako ashakupatia sasa.
Sheri kaka mwake aeleweki. Nishashinda kumuelewa.
Hapo.
Nasikia si nikwambia kama ile makuta kama yote utaipata. Me kaka maki nisha mnegosia yangu yote. Anipatie ile makuta iko ananiambia tu $50. Sasa nafanya nini $50?
Ah, njoo hivi vile bo. Mwaki niko nazo kazi sana na siku yazo inafika ya venye ningezifanya.
Sheri nisha na mimi vile kakangu kwa nizunguka nyuma ya mgongo. Na japo na mimi niko na haki ya mali ya babangu, sina iko na haki.
Acha nikuambie, kakako anakuwa mjanja sana. Na iko napenda abebe kila kitu, wewe ukose kitu. Juu ile akili yenye iko nayo haiko akili ya kawaida ile. Ha?
Pesha nishakosa kufanya. Nishakosa. Ni kakangu mimi anione sasa vile niko dada yake. Sijui nifanye aje.
Yenye iko pale. Bo, utajaribu kumlomba tena. Usicheki sasa atakwambia j'espère que atakupatia. Mais na si naweza katala. Unaangalia kitu utafanya nyibo, unamuongelesha tu, unamwambia ke nyibo wote mko na haki ya mali. Mfanye partage, kila mtu aendane vyake, basi kila mtu aishe yake maisha.
Sheri mimi najua kwa tuko shiba wala kuna wewe inapasha tushinda. Sasa mimi kwa vizuri shauri yako. Uniambie nifanye kaka aje.
Yenyeko pale utamwingia tena amu unamlomba makuta. Na haiko makuta tu ndio atakupatia. Utamwambia tu mgabule, kila mtu awakiane vyake, yeye awakiane apart yake na wakiane apart yake, kila mtu endeleshe maisha yake kisa anapenda.
Maki naweza mnegosie mimi kwa haki ya baba.
Haina question ya négociation tena pale. Wewe utamwambia tu kaka, shimo tuko na haki ya hivi vitu. Mwali ya vile. Nipatie apart yangu na bakiane apart yako, mwachane wazima msiko mnasumbuana tena. J'espère que ile itasaidia. Na itakuwa suluhisho tosha, utakuwa unapata wakati ya kumuuzi tena wala ya kukusumbua.
Na kisha uko na idea. Yeye nakupendaga tu Maki.
En fait, na yake furaha yako ndio furaha yangu.
Sio ile idea unaniambia kwa juu ya kaka, nimwambie tupartage. Ile ni vraie idea. Kwa juu kama siangalie mbele kakangu ataifanyia kitu kibaya. Eh?
Na pale usimcheleweshe, mchikazi mifanye mwa miezi kidogo, muangalie kisi vinaweza fanyika mbio mbio juu kakako kabisa ile ujanja yake ile naweza kufikisha mbali, unaweza mpasha kuua hata ule juu.
Koma avec wewe. Sasa hata cheleweshe ile kitu naifanyia kazi.
Merci, itakuwa kutusaidia sana, itanisaidia na kusaidia wewe peke tuishi maisha ya raha na amani
Nakwambia ile makuta utaipata sherehe.
kweli.
Kweli.
Na yake avec wewe kila kitu inaendelea.
Siri sirini, michezo ya siri, kisa pesa, kisa mapenzi, wandugu we kutafutana, kuangamizana, wake wenza kuwana. Siri sirini ni fumbo kubwa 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 kubwa, oh, kubwa kubwa, yeah. Kubwa kubwa, nani alifungue? Usaliti umezidi, uadui umekoma.